Subiri tu tumalize hichi alafu ndo tupime.
Ah, kumbe hapo ndio
Mzee, dawa umetumia siku ngapi?
Leo siku ya saba,
Siku ya 7,
ya nane, ya nane.
muda
ya 8.
Eh,
Okay. Unaonaje siku 8? Unazizungumziaje siku 8 za matumizi ya dawa? Yaani mwili wako ndani ya siku 8 kitu gani umeona mabadiliko au hakuna mabadiliko, changamoto zipi?
Kuna mabadiliko kidogo, aidha kwenye wakati mwingine unaweza kukuta kama kuna sehemu.
Kwanza ulikuwa unasumbuliwa nini na nini hasa? Yaani mwili wako ulikuwa una changamoto zipi?
Changamoto za mwili wangu ilikuwa ni hiyo ugonjwa, alafu na wakati mwingine nilikuwa nasumbuliwa na presha.
Sijakusikia. Au unaweza ukanihadisia vizuri, maana sauti yake iko chini sana.
Atoe tu sauti
Yaani nilikuwa nasumbuliwa na hii tatizo la ugonjwa.
HIV. Si ndio mambo gani yalikuwa yanakusumbua katika mwili au magonjwa nyemelezi kwa lugha nyingine?
Magonjwa nyemelezi kusema kweli nilikuwa
Changamoto ilikuwa ni nini? Mwili wako ulikuwa na changamoto gani?
changamoto za mwili wangu mimi ilikuwa ni labda uchovu wakati mwingine.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
13.
13. Okay. Miaka 13. Sasa hivi mwili wako ukoje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Unaweza ukanieleza nini ndani ya siku 7 hizi ambazo umetumia dawa? Kitu gani hasa unahisi katika mwili wako kimebadilika au hakijabadilika?
Mabadiliko ya mwili wangu mimi, labda kama nilivyozungumza, ni maumivu kidogo, yaani kwenye kifua kidogo. Lakini sio kwa, inaweza nikaisema maumivu kidogo afu baadaye pakaachia, au wakati mwingine
Na panaweza pakakaa muda gani alafu pakaachia kwa muda gani?
labda kwa muda kama robo saa hivi, au wakati mwingine kwenye sehemu za mishipa mishipa hivi unaweza kusikia kama panauma, alafu baadaye panaachia
Panaacha. Panauma muda gani alafu panaacha kwa muda gani?
kama robo saa moja tu.
Robo saa panauma. Alafu panaacha kwa muda gani?
Moja kwa moja.
Na maana kama itaanza asubuhi alafu itakaa moja kwa moja mpaka muda gani?
Kwa kweli sijafanya utafiti kwa kujua vizuri zaidi muda. Maanake huwa naiona kama tukio tu limetokea, nabonyeza bonyeza hivi baadaye panakuwa basi.
Okay, dada, na njoo.
Mfano kwa hapa unapima, unaweza ukapima damu group kwa hapa
Hapana.
mpaka hospitali tu.
Hospitali. Na mnaishi wapi?
Naishi Chamazi kwa sasa hivi. Zamani tulikuwa tunakaa huko.
Aje. Sasa hivi mmehamia Chamazi.
Tumehamia Chamazi.
Pale hospitali haziko mbali.
Eh?
na hospitali.
Sio mbali.
Sio mbali. Basi ukipata nafasi unaweza ukaenda mara moja kupima grupu, sio kazi kubwa. Unaweza ukaenda ukapima alafu siku utakayokuja inakuwa ni rahisi kuelekeza kitu gani cha kufanya.
Kwa hiyo kuna kweli tu alipungui mpaka anataka kupata
Sasa si mafuta yanazalishwa na hizo. Haya ni mafuta yanayozalishwa na hayo unayokula.
Hmm?
Ni mafuta yanayozalishwa na hivyo unavyomeza.
Lakini mbona wengine hawana? Au kila mtu na
Kila mtu ana changamoto yake.
Mm.
Kuna mwingine kavimba mgongo, wewe hujavimba mgongo.
Kuna mwingine mwanaume kavimba maziwa, mwingine hajavimba. Lakini hakuna niliomuona yuko salama. Katika watu 300 labda utamuona mmoja anakuambia ana changamoto moja tu, utakuta labda ngozi imepauka na hata akipaka mafuta hayakai. Kila mtu ana changamoto yake.
Sasa je, kama tukipona au tukiwa tumesema kwamba tumepona, je, tunaweza tukaziacha?
Wewe ni mtu mzima, miaka mingapi sasa hivi?
68.
68. Utakuwa na maamuzi mazuri ya afya yako ili umalize miaka ukiwa uko vizuri zaidi. Kinachosumbua watu ni hofu.
Mm.
Ni hofu kwa sababu anaamini akiacha kula vidonge atakuwa sehemu hatari zaidi.
Mm. Mm.
Na tunachoambiwa ugonjwa hauna dawa.
Mm.
Sasa mgonjwa anachanganyikiwa, ashike lipi, aache lipi.
Acha.
Lakini mgonjwa mwenyewe ndio anayejua mwili wake ulivyo.
Mm.
Faida na madhara yeye anajua. Kwa hiyo ataamua kipi achukue. Na ndio maana mimi nilianzisha utaratibu wa kurekodi na kupiga picha hivi.
Mm.
Mtu si ataona kwa macho kipimo chake. Kwa mfano umeweka damu yako, umeona kipimo chako jinsi kilivyo.
Mm. Mm.
Sasa ikiwa sehemu imeondoka, sasa maamuzi yako kwako,
Mm. Mm.
Sasa ikiondoka na kunywa za nini tena? Si nimepona?
labda unazipenda zaidi.
Eh. Na matumbo kama haya yalivyosimama hivi da. Eh.
Lakini siku hizi kuna huduma ya kupigiwa simu uende hospitali au wanakuja kutembelea nyumbani kama uende kuchukua dawa.
Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ambayo ipo. Sasa wengine hata ukipona ukaambia hiyo kitu haiwezekani, endelea tu kutumia. Sasa inategemea wewe na anayekupa dawa mnashauriana nini, mnazungumza nini.
Mm. Na unaweza ukachukua ukaziweka tu dawa kwa kweli.
Ah, watu unatoa hela, sio uwaambie tu bwana, mimi sichukue tu sasa hivi. Upewe wengine.
Inategemea na mtazamo wako kwake na kwao mtazamo wao kwako. Lakini nashindwa kuelewa watu wengi wanakerwa na hiyo kufuatwa manyumbani. Sasa sijui wakija inakuwa kila mtu atajua au ni sielewi hasa tatizo ni nini.
Eh, huwa ndo hivyo tu, unajua tu watanijua. Nikipona sinywi dawa. Mimi nikipona sinywi kabisa.
Kwa hiyo unachukia dawa zinazotengenezwa na wanasayansi?
Mm.
Hupendi dawa zinazotengenezwa na wanasayansi?
Kutaka moyo kwanza kila siku, si basi tu.
Kutaka moyo kwa kweli.
Kila siku, kila siku, miaka na miaka. Eh.
Mbaya zaidi kuharibu ngozi, alafu ukiwa na muda mrefu hata ile reha, yaani mtu akikaa tu anajua huyu mtu anatumia hivi vidonge, ile imeshaharibu damu. Changamoto inakuwa kubwa sana. Alafu na madhara ndio yanakuwa mengi kiasi kwamba mtu anachoka, anaona bora atafute njia nyingine ya kufanya kuliko kuendelea kunywa.
Mm.
Kwa hiyo vidonda vya tumbo nimeona umeandika vidonda vya tumbo na vyenyewe vinapona kabisa.
Ukiweka na asali inaondoa vidonda vya tumbo.
Mm. Kwenye ipi sasa?
Kwenye 4A9 ile. 4A9 ukiongeza asali hata kama una fungus tumboni inaondoka.
Ile ya asubuhi eh?
Ya saa 2 asubuhi.
Ya saa 2.
Ile ya saa 2 asubuhi. Basi mimi asali naekaga hichi kwenye ile ya saa 1.
Na ya saa 1 itakiwa asali.
Itakiwa asali. Kumbe naye tuambia asali.